Nzuri nilivyokuambia, na mimi kama mpenzi wa soka, mimi kama naibu waziri mwenye dhamana ya michezo nimefurahia, na ni mchezo wenye hadhi ya kuwa dabi kubwa zaidi kwa nchi za Afrika Mashariki.
Tumeshuhudia dabi ambayo imekuwa ni nzuri kama ambavyo umesema. Hii ni ishara gani kwenye soka la Tanzania kwa maana ya namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, mwitikio wa watu, licha kuwa hakukuwa na promotion kubwa, lakini angalia idadi ya watu ambao wamejitokeza Benjamin Mkapa.
Ndio ninachosema, ishara kila mtu anazifahamu. Kama unafuatilia mpira wetu unajua kama tunaelekea kwenye uelekeo sahihi, na ni kwamba mpira wetu unakuwa siku hadi siku. Mchezo kama huu kwanza umekuwa na siku chache sana toka siku ya Simba Day na Yanga Day, na wala haukuwa na kelele nyingi, lakini mpaka jana hakuna tickets, shughuli imeisha, ambapo inakuonyesha kwamba huu ni mchezo mkubwa sana na unapewa hadhi ambayo unaistahili, sio tu na viongozi lakini hata na wapenzi wa soka kwa nchi yetu.
Mheshimiwa, Simba wameonekana kujenga timu yao, Yanga wakiimarisha tu. Ujenzi wa timu kwa Simba umeonaje kwenye mchezo wa leo?
Umenishangaza, nilikuwa sikutegemea mchezo wa aina hii kwa namna ambavyo nilikuwa nimeiona Simba, na ni kwamba ndo inasajili sasa hivi, nilitegemea kitu kingine kabisa, lakini wamekuja wamecheza vizuri sana, na kusema kweli unaona kabisa Yanga kwa sababu ni timu ambayo imekamilika kwa miaka kadhaa hii na imeshinda kwa sababu ya ule uzoefu wake kwamba bana, sisi tumeshashibana vya kutosha, tunaweza kupitisha mpira kwenye njia zake na tukapata ushindi. Lakini kila mtu alicheza kwa nidhamu kubwa na mwelekeo ni mzuri kwa Simba pia.
Kwa namna mchezo ulivyokuwa, Yanga wamestahili kushinda.
Yanga walikuwa wanastahili kushinda.
Timu hizi zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na katika sajili zao pia wamelenga eneo hilo. Bila shaka hizi timu namna ambavyo umeziona zinaweza kwenda kushindana huko.
Yes. Na ndio kitu ambacho nilikuwa nasema kila siku, tunataka kutengeneza timu sio za kwenda kushiriki, ni timu za kwenda kushindana. Sasa kwa aina ya mchezo niliouona leo, Simba walikuwa wanajipima usajili wao kama umekaa vizuri, na Yanga hali kadhalika wanazidi kutuonyesha kwamba kikosi chao kimeendelea kuimarika. Kwa hiyo nina hakika kwenye mashindano ambayo yanazihusu timu hizi ya Afrika watakwenda kuonyesha ushindani mkubwa.
Fainali Azam Yanga, Benjamin Mkapa.
Yes.
Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri na wa kuvutia pia.
Sana sana sana, guaranteed. Wake mara ya mwisho hapa mchezo wa Yanga na Azam unakumbuka matokeo yake. Na kwa watu wapenda mpira tulikuja uwanjani tukiwa na matokeo yetu mfukoni siku ile, lakini hayakuwa vile. Azam ni timu nzuri na hasa inapohitaji ushindi kwenye mechi kubwa ya aina hii, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo nategemea tutakuwa na mchezo mzuri sana wa finali. Asante.
Asante.